Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Kinachofanyika inajaribu kutoa elimu mbalimbali na elimu nyingi sana kwa vijana ili waweze kuona ni fursa gani ambazo zinapatikana katika maeneo yao ili waweze kuzitumia na wasisubirie tu kuweza kutembeza vyeti na kuvipeleka kwenye maofisi. Mfano, siku ya leo tunapata semina au elimu ya matumizi sahihi ya sensa na zile takwimu za sensa. Tunaweza kujua mfano manispaa ya Ilemela ina watu wangapi, ni watu wangapi ambao wanafanya kazi, ni watu wangapi ambao hawafanyi kazi, ina eneo kubwa kiasi gani. Labda kama kijana ambaye nimetoka chuoni, ni sehemu gani niwekeze? Mfano, eneo la Ilemela kuna maeneo ambayo hayana uwekezaji mkubwa, tunaweza tukafanya kilimo. Kwa hiyo kwa kutumia elimu hii ya sensa tunajua kabisa nikilima labda mahindi nitaweza kwenda kuyauza wapi ambapo kuna watu wengi zaidi.
Kwa majina naitwa Pendo Mrida Mshota, ni katibu wa bunge la serikali ya wanafunzi chuo cha Mtakatifu Agostino hapa SAUT Mwanza. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea hii elimu ya sensa ambayo imegawanywa vizuri katika fezi zote tatu, kabla ya sensa, wakati wa sensa wenyewe na baada ya sensa. Elimu ya sensa hasa kwetu sisi wanafunzi au vijana imetusaidia au inatusaidia kutazama. Elimu hii ya sensa tulioweza kuipata kwa siku ya leo imetusaidia kutazama fursa zilizoko kule nje, ili hasa sisi vijana tusijikite katika kuajiriwa, bali tutoke nje kwa ajili ya kupata ajira, kujipatia ajira sisi wenyewe.
Changamoto zilizopo nafikiri kila mmoja tunazifahamu, lakini naomba niseme tu kwamba changamoto kubwa ya vijana wa mkoa wa Mwanza ni ajira. Naamini kabisa hata ukitangaza leo nafasi za ajira zikiwa mbili, hizo nafasi utakuta waombaji kama 200 au 800.
Kwa majina naitwa Mdoka Omari, ni mtakwimu mwandamizi kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu Makao Makuu Dodoma. Labda niseme kitu kimoja. Kimsingi, hii elimu ambayo tumeitoa leo ya matokeo haya ya sensa kwa upande wa vijana, ni wazi kwamba elimu hii itakuwa ni chachu kwa hawa vijana, kwa sababu wameweza kujitambua na wameweza kutambua kwamba taifa hili kwa hivi sasa idadi kubwa ya watu tulionao ni kundi la vijana. Na kimsingi kama idadi uliokuwa nayo ni vijana, basi kupitia matokeo haya na kama kijana lazima atapata hali au hamu ya kuona kwamba yeye ni moja ya sehemu katika kuhakikisha analetea maendeleo nchi yake, kwa sababu ndio idadi kubwa ya watu iliyopo nchini. Kwa hiyo naamini vijana waliopo watatoka na fikra na wazo kwamba tuna kila sababu kama tunahitaji nchi yetu hii kupiga hatua zaidi katika maendeleo, basi tuweze kuwa ni watu ambao tunahitaji kutumika zaidi katika vitu ambavyo vitaleta hali ya kuletea nchi maendeleo na si vinginevyo.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.